Mchezo umemalizika kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Mtibwa Sugar kule mkoani Morogoro, uwanja wa Tuliani pale, na hapa nipo na mchambuzi wa soka ambaye ni shabiki wa Simba. Bwana Kambola, mambo vipi?
Safi kama kawaida.
Ah, kwema.
Safi, mambo vipi kaka?
Umepoa?
Fresh.
Hujafurahia ushindi goli 4 mwanangu, mbona nyingi sana?
Leo nimefurahi kidogo japokuwa sio sana ila kidogo nimefurahi.
Kidogo umefurahi.
Si unaona hata tabasamu ninalo leo.
Nini kimekufurahisha?
Magoli ni magoli tu na ushindi ni ushindi. Magoli manne si kitu kidogo. Ndicho kilichonifurahisha zaidi leo ni kwa sababu mechi tulizopita hizi Ngao ya Hisani ushanifahamu vizuri, mechi zote mbili hatukufanyikiwa kuweka mpira wavuni, lakini leo umeona kabisa tunafungua defense ya timu pinzani, tuna score hivyo yani.
Pengine labda nini ambacho kimekukosha kimekufanya uwe na furaha siku ya leo ukiachana na magoli?
Sina kilichonikosha zaidi ya magoli ni kwa sababu sijaona ufundi wa aina yoyote. Muulize mpenzi yote wa mpira hajaona ufundi katika upande wa Simba. Si kwa mchezaji mmoja mmoja wala si kitimu. Na sikufichi bro, kilichoamua leo ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Bado physically wachezaji wa Simba hawako vizuri.
Mpira Ottoman hatujaliona leo.
Bado kabisa. Simba mvua
Tuanze kuzungumza performance ya wachezaji mmoja mmoja. Nini ambacho umekiona kwenye klabu ya Simba hii leo na kinapaswa kufanyiwa marekebisho?
kwanza physically wachezaji hawako vizuri. Alafu cha pili kwenye mipira kugombania, wachezaji wa Simba ni mipira michache sana wanawini kuigombania na kurudisha katika umiliki wao. Kwa hiyo bado inaonekana fitness ya wako vizuri. Ni kwa kuwa ndo mechi ya kwanza ya ligi, bado mechi 29 zinakuja, labda tuwape muda. Lakini sisi kama mashabiki wa Simba tunaendelea kulewa, labda katikati ya kulewa nyama choma zitakuwa zishafika. Ila bado tunatamani mazuri zaidi ya haya.
Performance ya Wilson Essomba Onana umeonaje kwa siku?
Nzuri. Essomba Onana nzuri performance yake, ila atambue ligi aliyotoka hiyo ya Rwanda na ligi ya kwetu vitu viwili tofauti. Ni kwa sababu pale bado hajakutana na wakina Asukile pale, hajakutana na wakina Nyoso, wakina Kevin Ondani, hajaenda wakina Daniel Amoah, hajakutana na wajoli wakina Baka wamechafukwa nafsi. Kwa hiyo inatakiwa azidishe upambanaji zaidi. Yeye ni upambanaji zaidi, anatakiwa akomae yani akiwa mchezoni. Tanzania tucheze mpira wa space. Tanzania fika mguuni, una uwezo nitoke, tafuta position, fungua, mpe mpira mwenzio tufike golini. Lakini mpira laini eti kusema mtu atakukabia kwa macho, hamna, si unaona? Dakika chache sana zinamtosha, kocha anamfanyia sub.
Ndio. Na vipi Fabrice Luamba Ngoma midfielder teacher?
Bwana ananikosha sana huyu mtu na ni mshabiki ambaye yani namba moja naweza nikasema namshabikia, japokuwa mpira wake kaja Tanzania anamaliza, mchezaji mzuri.
Ndio. Vipi Luis Miquissone bado anahitaji muda kuendelea na
Katoa assist huyo kaka leo. Assist Chama kascore. Bado anawaonesha.
imekufurahisha sana.
Nilikuambia mimi kwamba tukimpa muda mazuri yanakuja.
Ndio.
Nikana kwamba unakula ndizi juu chini unakutana na nyama.
Ndio.
Mambo mazuri.
Pengine labda turudi kwenye kikosi kizima cha Simba. Una nini cha kumshauri Robertinho kwa aina ya wachezaji alionao na namna jinsi ambavyo anachagua kikosi chake cha kwanza?
Wimbo mmoja tu, abadilike kimbinu na kiuchezaji. Basi akishaweza hivyo, Simba ni timu mzuri sana na ni timu kubwa, itapata matokeo. Mimi sikufichi bro, hakunaga Simba imara bila Yanga imara, na hakuna Yanga imara bila Simba imara. Gamondi ni kocha mpya. Gamondi kaja pale kasoma profaili za wachezaji kupitia msimu ulioisha ama msimu aliochukua kombe, aliochukua Yanga kombe. Lakini Gamondi huyo huyo kaichukua timu inacheza, unaona sema shida ipo katika finishing tu, wachezaji wa mwisho. Wachezaji wa mwisho ndipo finishing inapokosekana. Lakini yote kwa yote Robertinho tumemaliza naye sisi msimu. Kinachomshinda sasa hivi timu kucheza ni nini? Timu inachoshindwa kucheza ni kitu gani? Kama kapewa pre-season mzuri, wachezaji wazuri. Inafika kipindi mashabiki wa Simba tuache kuipenda timu yetu. Tuzungumze pale penye mapungufu. Bado Simba mvua inanyesha na mwamvuli wa nguo utusaidii, tunaloa.
Pengine labda una nini cha kuambia mashabiki wa Simba wanaotazama kwa hivi sasa kutokana na kile ambacho tumekiona leo, ushindi wa magoli 4 si haba dhidi ya Mtibwa Sugar?
Tuwe watulivu sababu ligi bado mbichi imeanza. Mechi za kwanza waga zinakuaga ngumu na kwamba Mtibwa kaanza nyumbani kwake na tumejitahidi sababu kikubwa pointi 3. Yanga mwaka jana alikuwa anashinda goli 1-1 lakini anaokota pointi 3. Sisi tumepata ushindi mkubwa wa goli 4 japokuwa tumeruhusu. Si kitu kizuri, ni kwa sababu Mpaka unafunga goli 4 na unaruhusu goli 2, ina maana hakuna uwiano mzuri kati ya kukaba na kushambulia. Ina maana watakaoenda kushambulia ndo wao, wanaokaba ndo wao, kiasi kwamba zikishapigwa counter attack unaruhusu magoli. Makosa kwa mchezaji mmoja mmoja ipo. Shemaroni kafanya makosa, ni binadamu, ana sifa ya uungu. Shabalala kafanya makosa, ni binadamu. Shabalala kachoka, katumika misimu mingi sana mfululizo. Kocha mfanyie rotation, yupo Duchu pale, yupo Patrick Israel Mwenda, atakayeona anafaa wasaidiane, sababu mpira ni kusaidiana. Mpira ni kusaidiana, fulani anavochoka mtoe aingie fulani, fulani anavochoka mtoe aingie fulani. Lakini pia kocha ana kazi ngumu ama kazi kubwa ama ya ziada ya kumuita Saido na kumwelekeza na kumpa staili ya uchezaji. Tufurahishi staili yake ya uchezaji. Anapoteza mipira sana, anachelewa kutoa pasi, mpira anakaa nao sana mguuni, maamuzi anachelewa, hatufurahishwi naye na uchezaji wake, japokuwa ni mchezaji mzuri na tunamheshimu.
Vipi ukuta wa Yeriko, tuendelee kuita ukuta wa umeme? Boko limetolewa.
Iko hivyo. Kwani wewe kaka unavyoitwa Isa, eti ukikutana na mwingine anaitwa Isa tusikuite Isa kwa kuwa umekutana na mwingine anaitwa Isa? Sio kweli, ukuta wa Yeriko bado upo. Ni kwa sababu ni ukuta wa Yeriko. Kwani tetemeko la ardhi linavyokuja ukuta wa Yeriko hautoyumba? Utayumba, ni kwa sababu ni ukuta wa Yeriko na umetengenezwa. Sasa kitu cha kutengenezwa chochote kile lazima kitayumba, hakina sifa ya uungu. Hivyo yani.
Kwa yani ndio hivyo kwamba
Shemaroni ni beki mzuri, Shemaroni ni beki mzuri. Kwa hiyo ni kama beki mzuri, kukosea kupo, ni kwa sababu hata Enonga tunamuimba sana, lakini Enonga akosei. Enonga anakosea. Mwamnyeto tunamuimba sana, Mwamnyeto katoa maboko mangapi? Tunamuimba sana Baka, Baka mangapi kakosea? Tunamuimba sana Jobu na ndo MVP wa ligi, kakosea mara ngapi? Kwa kukosea kupo. Kuna golikipa alikuwepo Azam anaitwa Mikono Mia Balola, lakini magoli alokuwa wanafungwa kama una kagolini she ufungwe, ni kwa sababu ni binadamu na lazima akosee. Hivyo yani.
Haya mwanangu, asante sana.
Hamna tabu, nashukuru.
Kila la heri.
Poa poa.